Guys, Mama Gift is a scam. Scam of the highest order.
So guys, welcome back to our YouTube channel. Na kwa story ambayo imekuwa ikimake headlines in the last 24 hours ni Mama Gift amekuwa accused yeye ni scammer. So guys, hii inakuja after Wakenya wamemchangia 3 million juu ya mtoto wake mwenye alikuwa anahitaji matibabu. So guys, hebu tusikie kenye Mwiti alikuwa anasema juu ya hii story.
Guys, Mama Gift is a scam. Scam of the highest order. Guys, there is nothing enye mtaniambia enye itago against that. Because Karangu wa Muraya alikuwa anafanya nini India? Na walikuwa wamekatazwa. Guys, walikuja wamecon watu 1.1 million shillings kwa platform ya MC Chris. Mama Gift is a scam na anatumia picha za Google. And I'm wondering, MC Chris, unatumiwa picha za Google. How didn't you know that ni picha za Google unatumiwa? Lazima ufanye background check. This is so wrong, guys, in so many ways. People should stop misquoting me. Guys, it was not about Baby Gift being sick. We all know Baby Gift is sick. The problem is about the mother's greed. Mama yake ndo ako greedy. Alidownload picha za internet ndo tumchangia haraka haraka, tuweze kumchangia again and again and again. Yeah. So guys, don't misquote me.
So guys, hapo unasikia wakisema Mama Gift alitumia picha za Google zenye ni za uongo, ati ni mtoto wake anafanyiwa operation India ndio achangiwe. So guys, hebu tuone hii video Mama Gift akiulizwa hizo maswali na akiulizwa kama hiyo picha ni ya India ama ni ya wapi.
Picha ambayo ametupostia ni hii hapa,
Hiyo ndio.
na amesema ni mtoto wake. Ukiangalia huu mtoto ako Indonesia,
Haya, haya, wacha nimuulize Boscan. Weka picha nimuulize. Mama Gift, hiyo picha ndio ulinitumia, hiyo ingine. Teremsha juu, panda juu. Hiyo picha ndio ulinitumia hiyo Mama Gift. Huyo ni Gift.
Akiongea hapa na kunya mpaka Mombasa, hawezi jibu.
Ah, kidogo tu.
Hawezi jibu.
Wache kidogo tu. Hiyo ni Gift, nani? Mama Gift. Haya, sawa. Mama Gift, nakuomba tu kwa heshima. Mimi sitaki kupakwa matope. Nimesimama na mtoto wako kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nataka watu wamechanga na kumechangwa mpaka kwa platform yangu, mpaka nimeapologize kwa sababu watu walichanga jana kwa platform yangu nikiitwa mkora. Mimi nataka unitolee statement ya namba yangu ya M-Pesa, pesa ambazo nimekutumia na pesa ambazo wewe umenitumia, na kama kuna shilingi hata moja ushainitumia, ukuje uelezee Wakenya ni ya nini, because that is the only way. Nilikuita kwa live yangu ukakataa kukuja. I want people to see that mimi nimetoa pesa yangu, wewe hakuna pesa hata moja ushainitumia. Na nikuulize watu wakiwa hapa juu kwa hapa. Mama Gift, mimi ushainitumia pesa yote?
Mi sijai kutumia, ni daktari alikuwa karibu. Wacha niulize sasa nijibu. Juu na mute mic. Wakikuwa karibu lazima ni mute mic.
Oh. Okay, sawa. Okay, ushai mimi nitumia pesa yote?
Hapana.
Nishai kuitisha pesa yote?
Hapa hata hakuna mtu ashawahi ni.
Emrys, it's not about MC, haumuulizi vizuri akwendi hivyo. It's not about you, bro. Hii issue iko hivi. Mama Gift ametoka kutuambia sasa hivi eti huyo mtoto ni wa kwake, ni yeye. Na sisi tunamletea original kwamba mtoto si wa kwake, ametudanganya.
Mute jamani. I need the answer.
Emu MC Chris, tupatie nafasi kidogo. Mama Gift, umetoka kusema sasa hivi huyu mtoto ni wa kwako.
Sasa Mama Gift, wacha nimalize.
Na tumekuambia huyu mtoto si wa kwako. Huyu mtoto ni Mwindonesia na evidence ndio hii hapa.
Okay.
Kama Gift tunajua ni mgonjwa, but why utumie video za mtu mwingine na picha za mtu mwingine kuja kutuibia? Huyu mtoto ni wa kwako, unamwona kwa screen hapa.
Kwanza mpandishe Mwiti, Mwiti na Peter Kioi wakuje hapa. Pandisha Mwiti na Peter Kioi. Nyinyi mfunge mic.
Huyu mtoto ni wa kwako.
Mwiti na Peter Kioi wakuje hapa. Mwiti na Peter Kioi. Peter Kioi na Mwiti mkuje hapa juu. Peter Kioi na Mwiti mkuje hapa juu. Mimi nimewaita.
Sijajikumamina.
Mama Gift, nipandishie tu Mwiti na Peter Kioi.
Samu sijajibiwa ni
Simple as that.
Samu, tutulie.
Haya, okay. Sam tulia. Mama Gift nakuuliza tena. Mama Gift nakuuliza tena. Huyo mtoto mwenye ulinitumia picha hapa ni yeye Gift ama si yeye?
Haya, I'm mute. Me, I think Boscan, I'm as clean as you can see. Mimi, I don't want to involve this again.
But ni kujibu tu MC Chris, mama huyu mama Gift amesema kwamba huyu mtoto ni wa kwake, ametoa kutupruvia hapa, ndio utajua kwamba mlichangia mtu ambaye ni scam, ni mwizi, ni mwizi, na huyu mama ni mwizi. Ukiangalia huyu mtoto anaitwa Ikram, anapatikana Indonesia, unaona
Na sasa mbona ananyamaza nikichafuliwa jina? Mbona ananyamaza nikichafuliwa jina?
maana yake if you know you know, then
Mbona ananyamaza nikichafuliwa jina? Kama kuna watu wanakulaga pesa wao waseme saa hii.
mwambie tu, tumepigia mpaka daktari anaitwa Ayubu huko, anaitwa Ayubu.
Mimi sitachafuliwa jina hapa nikiitagwa ati cartel. Ah.
Tumepigia mpaka daktari wake, daktari anaitwa Ayubu yuko huko.
Mama Gift. Mama Gift, Mama Gift, tafadhali mimi I'm not apologetic about this, but I need you to clear my name. Mambo ya mtoto sitaongelelea. Mimi najua mtoto ni mgonjwa na mimi niko na watoto. I won't discuss about the kid. Hii ni mimi na wewe. Mambo ya mtoto God atadili nayo. Omundu kwa mundu. Nataka kujua mbona unanyamaza nikichafuliwa jina. Why can't you just speak up? Ukinyamaza inakaa ni kama you are coached, ikinyamaza ni kama tuko pamoja, ikinyamaza unakaa kama mimi ndio natupwa kwa matope.
Chris, fanya aje?
Imagine.
Mbona unafanya mimi nirushwe kwa matope na umenyamaza, Mama Gift?
MC. Chris, hebu sikiza.
Ah, yes.
Fungua live yako nikuja huku juu huku wanaona screen yangu ni kubwa.
Niambie.
Fungua live yako nikuja huku alafu nitazima kamera.
Mimi nimekuwa nikitembea na gari mpaka nimegongesha gari kwa barabara nikitusiwa na huku nje.
Na tulivyokuita ulikuwa wapi Mama Gift muda wote?
Mpaka gari unasikia naenda na speed ya 20. Wacha nipo naenda mpaka na speed ya 20. Sijafika Nakuru 5 hours.
Eti fungua live yako kumaanina.
Nimefika juu yako. Jana mlinipigia, jana ulikuwa unanipigia brrrr. Leo nimejaribu kuwapigia mkuje. We clear these things. Haujakuja. Haujakuja, mumekimbia Facebook. Badala mkuje hapa na mimi ndio nilikuwa nasulubiwa.
MC Chris, inasemeka taarifa za kuaminika zinasema Magift na Karangu wako mboka moja, wanajua kitu gani kinaendelea. Inawezekana umeingizwa kwa blanda, lakini huu ni wizi. Huyu mama ni mwizi, anatumia mtoto wake kuwaibia pesa. Na hapa sasa hivi la kushangaza zaidi ni mwizi sugu. Ametuambia huyu mtoto kwa skrini ni mtoto wake, na sisi tunamwambia huyu mtoto anaitwa Ikram, sio mtoto wake, na picha ndo hizi hapa,
Okay.
picha ndo hizi hapa, huu sio mtoto wake.
Haya.
How will you manage the secretions at home? Will you do suction frequently?
No.
Huh?
Ukiangalia Gift yuko hapo, ana afya njema, mtoto abujubuju, anafurahi, ana enjoy, hata kama ni mgonjwa tunakubali, but why unatumia picha za watu wengine kwa ugonjwa?
No.
Inaonekana ni scam.
Wacha
Mama Gift, we
juu, wewe ni moderator. Nipandishie Mwiti hapa. Mwiti, this is where you are supposed to come, ndio uulize zile maswali na zijibiwe. Wale wengine walikuwa wanajiita akina nani? Waite hapa.
sasa mpaka sasa hivi na MC Chris, huyu mama amesha kujibu.
Because I need the truth. This is the truth that I've been talking about. I just need the truth. Mimi sitaki vitu mingi.
MC, kitu gani uelewe? Mama Gift ametuambia mtoto ni wa kwake, yuko hapa na unaona ni uongo. Tayari ushapata majibu kwamba tumeskamiwa already.
Hajajibu, nimemuuliza
I have the recording, nimerekodi nikiwa
mpaka namuuliza huyu mtoto si wako, anasema ni wake.
nimerekodi hiyo kitu, hata hujafika hapa. Mama Gift akituambia kwamba mtoto ni wa kwake, hajui kwamba tuna original picture na video za huyu mtoto si wa kwake.
Truth Watchdog mwenyewe alikuwa anasema hivi juu ya hii story yote.
Ni aje wasee? So wakati mingi wa Kenya, mi naambia mambo ya michango hapa kwenye mitandao inakuwa ni noma. Sasa hivi naingia pale kwa Chris, wanani drop. Nani amechukua the limelight? Anaitwa nani? Anaitwa Mwiti. Amechukua limelight ya kuanika huyu Mama Gift. Na mi pia siwezi chukua hiyo limelight ya kudanganya. Kuna msee alinialert akaniambia, "Bro, hii picha inakaa ya mzungu." Ndio mimi nikaingia wapi? Nikaingia pale Google Lens kuangalia vitu kama hizi. Imepatikana kwamba mtoto tofauti ndiye anatumiwa kufanyiwa michango. Already Wakenya wamechanga zaidi ya milioni 3. Na ukiambia wasee, wasee wanaonaga wewe ni wivu uko nayo. By the way, endeleeni kuchanga, mtaibiwa mbaya, mtaibiwa mbaya kabisa. Hii mitandao mtaibiwa wasee. Mkuwa mnanisikiza, mtanisikiza mimi.
So guys, comment hapo chini tuambie unaonaje hii story. Wakenya wameoshwa ama hawajaoshwa? So guys, bye bye.